Kwa mgombea urais ndugu Bernard Camillus Membe na mgombea mwenza Profesa Omar Faki Hamad, ambao sisi leo tumekuja kuwasindikiza tu. Maana yake mkutano ni wa wao wao wagombea wetu. Mwenyekiti wetu wa chama taifa Maalim Seif Sharif Hamad tayari ametuzindulia rasmi kampeni zetu za mwaka huu. Wajibu wangu ni kuweka njia ili mgombea urais na mgombea mwenza waje wazungumze na Watanzania ambao wanatusikiliza hivi sasa nchi nzima kutokea hapa Lindi katika manispaa ya Lindi. Lakini mmeona wagombea wetu wa ubunge wa majimbo ya mkoa wa Lindi walioko hapa, wengine tayari wametangulia Dar es Salaam. Kuna mafunzo maalumu kwa ajili ya wagombea wetu wa ubunge, na walioko hapa ni wawakilishi wao tu, ndugu Suleiman Bungara Bwege na ndugu Mtoto Mwema kutoka Mchinga, ambaye naamini kabisa hawa pamoja na ndugu Mchinjita watakuwa ni wawakilishi wazuri kabisa wa mkoa wa Lindi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wamesindikizwa na mgombea mwenzao kutoka mkoa wa Ruvuma. Sisi kwenye chama mkoa ule tumeugawanya kwenye mikoa miwili, mkoa wa Selous na mkoa wa Ruvuma. Mkoa wa Selous ukiwa na majimbo matatu, jimbo la Namtumbo, jimbo la Tunduru Kaskazini na jimbo la Tunduru Kusini. Ndugu Mchinjita kwa niaba ya wenzake kutoka mkoa wa Selous naye amekuja hapa kuwawakilisha wagombea wa ubunge wa mkoa wa Selous ambao wamemsindikiza mgombea wetu wa urais na mgombea mwenza ili waweze kuja kuzindua rasmi kampeni zetu za kitaifa ambazo tumetoa heshima kwa manispaa ya Lindi kuzindulia kampeni hizo hapa Lindi. Na tuna sababu kwa nini tumekuja Lindi. Kwa sababu ni lazima tuanze na mguu mzuri. Kwa hiyo tuliamua kuja nyumbani katika mkoa wa Lindi ambapo mgombea urais ndugu Membe anatokea na ambapo amewakilisha vizuri kwa vipindi vitatu, mwaka 2000 mpaka 2005, 2005 mpaka 2010 na 2010 mpaka 2015 akiwa mbunge wa jimbo la Mtama. Tukasema tukaanzie nyumbani, na tunashukuru sana watu wa Lindi, mmetukaribisha vizuri, na naamini kabisa kuanzia kesho safari yetu itakuwa njema na yenye baraka, kwa sababu mmeipa baraka zenu watu wa Lindi kwa ndugu yenu ndugu Bernard Camillus Membe. Ndugu wananchi wa manispaa ya Lindi, miaka mitano sasa imetimia tangu Chama cha Mapinduzi kipewe ridhaa ya kuwaongoza Watanzania. Mwaka 2015 vyama vyote tulikuja kwenu Watanzania, Tukaja na ilani zetu, tukawaomba mtuunge mkono. Ilani ndiyo barua ya kuombea kazi. Wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wakapewa kazi, wakapewa kazi ya kukusanya kodi na kuzitumia ili kuleta maendeleo yetu. Miaka mitano Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakikusanya kodi na kuzitumia kwa niaba yetu. Sasa tuna muda wa siku 60 za kuwapima yale ambayo walituomba. Je, ndiyo ambayo wameyatekeleza au waliyachukua wakayaweka pembeni wakatekeleza wanaoyajua? Na je, kwa kufanya hivyo tunapaswa kuwapa miaka mingine mitano? Ndiyo kazi ambayo Watanzania tunakuwa nayo kwa siku 62. Na leo tunavyozungumza zimebaki siku 58. Tunapima. Kwa mfano, CCM walikuja, walizunguka Lindi yote, wakasema kwamba miaka mitano inayokuja 2015 2020 Tanzania itakuwa ni ya uchumi wa GESI. Walisema Lindi itakuwa ndio kitovu cha uchumi wa GESI. Wakasema Mtwara itakuwa kitovu cha uchumi wa GESI. Hawa kina Membe walipokuwa wanamaliza muda wao wa uongozi, yeye na aliyekuwa rais wake Kikwete waliacha mradi mkubwa wa zaidi ya dola za Marekani bilioni 30. Kwa hela zetu za madafu ni zaidi ya shilingi trilioni 60 kwa ajili ya maendeleo ya GESI hapa kusini, hapa Lindi na Mtwara. Na kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, CCM waliahidi wakasema kwamba watatekeleza uchumi wa GESI. Naomba niwaulize watu wa Lindi leo na watu wa kusini wanaonisikiliza leo, je, mmeuona uchumi wa GESI? Naomba nirudie, miaka mitano iliyopita kwenye ilani ya CCM waliwaahidi uchumi wa GESI. Watu wa Lindi, mmeuona uchumi wa GESI? Watu ambao hawakutekeleza ahadi yao mtawachagua tena? Wangapi wanasema watawachagua watu ambao hawakutekeleza ahadi ya uchumi wa GESI hapa Lindi? Hamna, au sio? Wangapi wanasema kutokana na CCM kuitenga Lindi na Mtwara na kuachana na mradi wa GESI, wao hawataichagua, lakini watamchagua Bernard Membe wa ACT Wazalendo? Wanyoshe mkono ni waone. Sasa juzi juzi hapa niliwaona kwenye TV wanasema eti wameanza kulipa fidia lile eneo la ujenzi wa kinu cha kuchakata GESI LNG plant katika jimbo la Mchinga. Nikawatazama nikacheka wakati niko Ruangwa kule, Nilifundishwa Kimwera, na nikikaa na ndugu Membe ananikumbusha kumbusha maneno ya Kimwera. Sasa tulikuwaga na mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka Njombe. Siku moja alikasirika sana bungeni, akaiuliza serikali kwa Kibena, walikwina, yani maana yake walikuwa wapi? Mimi leo nawauliza CCM ambao wanajifanya eti wameanza kulipa fidia ili kuwadanganya watu wa Lindi kuhusiana na mradi wa gesi ambao wameuacha kwa miaka 5. Nawauliza kulimwalingi nawauliza maana nawauliza kwa Kimwera, walikuwa wapi miaka 5? Walikuwa wapi? Sasa Membe ananifundisha hapa kumwalinginji, kumwalinginji kwei. Nimepatia kumwalinginji kwei. Mnajibuje? Wanajibuje? Wanajibu nini? Wakwa. Mnasikia mnajibu wakwa. Wakwa ndio nini? Kumwalinginji kwei. Jana nimesikia juzi wakati wanazindua kampeni yao pale Dodoma, wanasema watakarabati barabara ya kuanzia Nangurukuru mpaka Lindi. Ile barabara imejengwa wakati Magufuli ni waziri wa ujenzi, wakaijenga vibaya, wakala 10%, barabara imeharibika. Juzi wakati anatoka kumzika mzee Mkapa, akapita pale akajifanya kulia eti barabara imeharibika, na alikuwa anajua barabara imejengwa vibaya. Miaka 5 hawajaikarabati barabara ile. Leo anatangaza kwamba watakarabati barabara ile. Kumwalinginji kwei, walikuwa wapi? Nyinyi mna mwenyekiti wenu amezungumzia korosho. Mmeumizwa kwenye korosho, mmeumizwa kwenye ufuta, mpaka mkaahidiwa shangazi zenu, mama zenu, dada zenu kupigwa. Leo hii CCM wanaweza hata kuthubutu kuja kusini kuomba kura, hawana aibu hata kidogo, na wala msiwape kura kwa sababu hawawaheshimu. Mtu asiyewaheshimu msimpe kura. CCM waliwaahidi milioni 50 kila kijiji. Mmeziona milioni 50 kila kijiji? Mmeziona? CCM waliwaahidi ajira, walisema watatengeneza ajira milioni 1. Watoto wetu wanamaliza vyuo hawana ajira, wanahangaika. CCM leo wanakuja wanasema wanatengeneza ajira milioni 8. Zile milioni 1 kwanza ziko wapi? Watuonyeshe, ndio watuambie hizo ajira milioni 8, au sio? Kwa hiyo watu wa Lindi, tumekuja tunawagombea wenye uwezo mkubwa, ndugu Bernard Camillus Membe na mgombea mwenza Profesa Omar, ndiyo dawa ya matatizo ya Tanzania. Na wananadi ilani ambayo inakuja kutatua matatizo ya Tanzania. Wananadi ilani ambayo inasema hapata kuwa na wakulima kukopwa mazao yao. Hii mambo ya kuchukua ufuta kuupeleka chama cha ushirika alafu unadai miezi 6 yataisha tarehe 28. Ukiuza korosho, ukiuza ufuta, ukiuza chochote unalipwa hapo hapo, hakuna kukopwa. Na nimesikia, nilikuwa naongea na ndugu Membe kwenye ndege. Ndugu Membe yeye ni mtu wa huku, anajua. Nyinyi mmekuwa mnatukanwa sana kuhusu sijui Kangomba na kadhalika. Ilani yetu inakwenda kurasmisha biashara ya ununuzi wa mazao. Hatutaki watu mazao yao yashindwa kununuliwa kwa sababu hakuna ushindani. Tunataka wafanyabiashara washindane, wampe bei nzuri mkulima, mkulima auze mazao yake, afaidike na jasho lake. Ndio maana tunasema kazi na bata, yaani kazi, tija na furaha. Mnanielewa vizuri? Tunasema kazi na nini? Yaani kazi, tija na furaha. Ukiwa na korosho, ukiwa na ufuta, anakuja mtu anakulipa, unaondoka zako, hakuna mambo ya njoo kesho. Na hiyo ndiyo ACT Wazalendo chini ya Bernard Camillus Membe na Profesa Omar wanakuja kufanya kwa nchi hii na kwenu watu wa Kusini. Sasa baada ya maelezo hayo mafupi, nataka nichukue sasa fursa hii kwanza kuwaita wagombea wetu. Kwanza atamuita mgombea mwenza Profesa Omar, ataongea, kisha tutamuita mgombea urais, na nitamuomba mgombea urais achukue muda huo kabla ya kuzungumza kuweza kumtambulisha rasmi na sio rasmi kwa sababu mko naye muda wote, Mama Dorcas Membe, kumuonyesha tu first lady wa baada ya tarehe 28, au sio? Sababu tumekuja naye kuonyesha kwamba familia nzima inamuunga mkono ndugu Membe katika kazi hii ngumu, nzito, lakini inawezekana ya kuweza kuwakomboa Watanzania, kuwarejeshea furaha, kuwaondolea matusi mnayotukana kila siku, kuwaondolea kufokewa fokewa mnakofokewa kila siku. Tunataka rais mwenye ushawishi, na hakuna rais wa namna hiyo zaidi ya mwanadiplomasia mbobevu Bernard Camillus Membe. Profesa Omar, naomba kuwasalimia wanalindi, utaongea kidogo alafu baadaye utanirudishia mic.
Kumekucha, kumekucha,
Nikukaribisha Tanzania urais. Karibu sana.
kumekucha, kumekucha, la mgambo limelia kwenye jambo wa Tanzania, na hii ni habari njema kwa wote wa Tanzania. Membe ndo mkombozi aliyekuja kutukomboa. Raundi hii tupe Membe na imani tutojutia. ACT Wazalendo ni kazi na bata pia. Membe, Membe mpambanaji, Membe mwongozi kipaji, kura zote tumpe yeye, tufikishe nchi ahadi. Uchumi utapanda kweli na wala sio masihara. Kwa watumishi wa umma mtapandishwa.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Lindi tupo! Mtwara tupo! Watanzania tupo! Wanaruvuma tupo! Ndugu kiongozi wa chama, ndugu mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu makamu mwenyekiti wa chama na viongozi wetu wa chama, waheshimiwa wabunge mliopo hapa, madiwani, wanachama wa ACT Wazalendo popote mlipo, wapiga kura wetu, wananchi kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa tukiwa wazima na bila shaka tukiwa wenye furaha. Tunamuomba Mwenyezi Mungu pia aturejeshe nyumbani tukiwa salama baada ya shughuli yetu hii. Shughuli bila watu sio shughuli. Tunakushukuruni sana kwa mahudhurio mazuri, lakini zaidi tunashukuru waandaaji na waliotuwezesha kuwepo katika mkutano huu leo hii. Tunashukuru, asanteni sana kwa niaba ya wenzangu. Lakini vyombo vya usalama, vyombo vya habari na zaidi NEC, tunakushukuruni kwa kutuwezesha kuwepo hapa kwa salama na amani leo hii. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu, asanteni sana. Mungu akulipeni heri. Dhamira ya kuja kwenye mikutano ya kampeni, kwanza kabisa ni kuielezea hali halisi ya Watanzania ambayo sote tumo. Hali halisi tunaifahamu kwamba pamoja na juhudi zilizochukuliwa miaka 50 na kidogo iliyopita, miaka mitano kuanzia mwaka 2015 na mwaka 2020 imeturejesha nyuma miaka 60 iliyopita. Sambamba na kuijua hali halisi yetu, tumekuja kuwapa mwongozo wa ACT Wazalendo kuwahakikishia kwamba tuna mikakati imara ambayo inajali kero za Watanzania, sio tu maskini bali Watanzania wote wa nchi hii wenye haki sawa. ACT Wazalendo imekuja kuwafahamisheni kwamba Mheshimiwa Bernard Membe anataka kuongoza juhudi kuhakikisha kwamba nchi inarudi katika ustaarabu.